Bwana, mambo vipi? Mimi ni Innocent Moshi Ball Boy, nipo na Heavyweight Dula. Leo tunakwenda kukiangazia kikosi kitakachocheza kesho, Simba dhidi ya Black Stars. Heavyweight Dula, mambo vipi?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Leo nataka tugusie kikosi, prediction ya kikosi ambacho kitacheza Simba dhidi ya Black Stars. Tupe utaratibu kwanza wa kujiunga na group kabla hujaendelea na mambo mengine.
Of course utaratibu wa kuweza kuungwa kwenye group la Simba Pro, group la WhatsApp la Simba Pro. Tuma ujumbe, usipige. Tuma ujumbe kwa namba 0626629644. Unaandika tunaomba kuungwa kwenye group la Simba Pro. Utapewa utaratibu jinsi gani ya kuweza kufuata pale ili uweze kuungwa kwenye group letu la Simba Pro, then mambo mengine yatakuwa mukide mukide.
Okay, Heavyweight Dula, leo nataka tuguse prediction ile ya kikosi cha mauaji na maangamizi kitakachoenda kumwangamiza adui.
Ndio.
Maana nchi hii kuna maadui wengi, tunaongelea yule adui mkubwa
Ndio. Of course kwanza Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zina ushindani mkubwa. Umeelewa? Ni katika timu ambazo zina pointi 30 plus ni pamoja na Singida unaiweka hapo. Kwa hiyo unavoenda kwenye timu kuikabili timu kama hii, unatakiwa uende na squad ambayo una uhakika kabisa hii squad itaenda kuleta ushindani mkubwa ndani ya mechi husika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Simba Sports Club ina squad bora zaidi ya Singida, kwa sababu Singida wana squad nzuri lakini sio kama ya mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi kwa mfano mimi kama mimi golini pale kesho kocha Fadlu Davids atamwamini goalkeeper Musa Kamara kama kawaida.
Pin Pin Kamara.
Musa Pinpin Kamara amekuwa akifanya saves za kutuweka mchezoni mara kadhaa. Ni mchezaji mwenye uzoefu, na kwa sababu Simba inashambulia yani manake Simba inavyojenga mashambulizi yake inakuwa inategemea zaidi ile high defensive line, manake safu ya mabeki inakaa mbali zaidi. Kwa hiyo mara nyingi timu inapojaribu kunufaika na space nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, Pinpin Kamara anakuwa anasaidia kutengeneza zile wanaita clearance.
Yeah.
Manake mipira ikipigwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, manake mabeki ndio wapo mbali na goli. Ile space ambayo inapatikana nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, wakipiga mipira pale, manake goalkeeper Musa Kamara ndo anakuwa anafanya clearance, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini anaenda kwenda kuanza katika kikosi pale.
Okay, katika eneo la namba 2.
Namba 2 bila shaka ni Shomari Kapombe. Yaani unajua katika sehemu ambazo hazina ushindani kabisa, katika mfano unahitaji mechi ambayo unahitaji namba 2 wako aweze kutengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao, basi chaguo namba 1 ni Shomari Kapombe. Uzoefu wake, jinsi ambavyo ana uwezo wa kutengeneza nafasi ni kitu ambacho kinaweza kumpa namba moja kwa moja mbele ya Kelvin Kijiri.
Okay, baada ya kusema namba 2 haina ushindani, basi twende kwenye namba yenye ushindani.
Namba yenye ushindani ni namba 3. Of course kuna ushindani Valentino Noma, lakini nafikiri mechi inamfaa zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kushambulia. Shabalala ana uwezo wa kushambulia sawa, lakini Valentino Noma ana uwezo mzuri zaidi wa kushambulia, lakini hata defensively sio mbaya sana. Japokuwa kwenye upande wa defense naona kama Shabalala ni mzuri zaidi, lakini overall kila mmoja ndio maana unaona hata mara nyingi kocha Fadlu akihitaji matokeo, kama umefuatilia, huwa kama Shabalala alianza basi kuna sub lazima itafanyika, Valentino Noma ataingia na kuna kitu kinaenda kuongezeka. Nafikiri wewe mwenyewe unaona hiyo.
Ndio.
Na hata timu ikikosa balance maybe kwa sababu Valentino Noma amecheza, basi kuna sababu itafanyika, Valentino Noma anatoka anaingia Mohamed Hussein kwa sababu ya kutengeneza ile balance kwenye eneo la kujilinda. Kwa hii ni tathmini ambayo inaonyesha kwamba kila mmoja ana ubora wake kwa namna yake. Kwa hiyo kwa sababu game ya kesho inahitaji tuweze kushambulia, especially dakika za mwanzo mwanzo tuweze kuiua game mapema, kwa sababu mara nyingi Simba kipindi cha pili ina float. Tutahitaji kuwepo na Valentino Noma ambaye atakuja kutupa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutengeneza nafasi maeneo ya pembeni.
Okay, namba 4 na 5 nimeona kumekuwa na mabadiliko kadhaa katika michezo iliyopita. Vipi kesho prediction yako imekaaje?
Of course Chamou Karaboue amekuwa akiingia toka na ni mchezaji ambaye ameonyesha performance nzuri katika michezo ambayo ameaminiwa, lakini mimi na predict kwamba duo hiyo itaendelea kubaki ya Che Malone pamoja na Brazak Hamza, kwa sababu ni partnership kwa upande wangu naiona ina maelewano mazuri zaidi, na Unaona kabisa wachezaji wote wana uwezo mzuri wa kutekeleza majukumu yao, especially wanapocheza pamoja. Abdulrazak Hamza ni mtulivu sana na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Che Malone the same, lakini Che Malone ni mchezaji ambaye ana uwezo, ana work rate kubwa, ana uwezo wa kusafa kwenye defense, akajaribu ku clear mashimo yote ambayo yanatengenezwa kwenye defense, na hii partnership inakuwa one of the best. Umeelewa? Timu ikiruhusu mabao haimaanishi mabeki wake ni wabovu. Muda mwingine ni mfumo tu unapelekea timu pinzani kuweza kupenyeza mipira, lakini ni katika eneo la mabeki mimi naamini Simba Sports Club imekamilika.
Okay, namba 6.
Namba 6, mimi kwa upande wangu kesho na opt kwa sababu Yusuf Kagoma yuko fit, angeanza Yusuf Kagoma kwa sababu ndo typical namba 6. Unajua wachezaji wengine sio namba 6. Umeelewa? Wengi sio namba 6 tulionao sisi. Namba 6 ambao tuko nao sisi ni wawili tu, Augustine Okejepha pamoja na huyu Yusuf Kagoma. Kwa hivyo kati ya Okejepha na Kagoma nafikiri kwa mchezo wa kesho unamfaa zaidi Augustine Okejepha kwa sababu tupo away uwanja wa CCM Liti, na basically Yusuf Kagoma anaujua vizuri ule uwanja kwa sababu ameshawahi kuwa mwenyeji kwenye kile kiwanja. Kwa hivyo nafikiri ni mchezaji ambaye anafaa zaidi kucheza kwa sababu anawajua vizuri Singida Black Stars, anaijua vizuri Singida kwa sababu ameshacheza Singida United, ameshawahi kucheza pia Singida Big Stars. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye anaweza akaanza katika mchezo wa kesho.
Okay, namba 8.
Umeona? Namba 8, hapo Fabrice Ngoma amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia hata huyu Debora Fernandes sio mbaya sana. Lakini nafikiri Debora Fernandes anaipa balance nzuri zaidi timu. Ana link vizuri safu yake ya ulinzi na safu yake ya ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani anaweza akawa mtu sahihi zaidi. Ingawaje hata Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye yani hapo kwa kifupi naiweka 50-50. Yeah, hiyo ni
Hapatabiligi.
yeah, kwa sababu tupo away, jambo la kwanza. Unajua huyu Debora Fernandes yeye mara nyingi akiwa katika uwanja wa nyumbani Azam, namaanisha KMC Complex, ndo amekuwa akionyesha ubora mkubwa, si ndivyo?
KMC Complex.
Lakini tunavyozungumzia viwanja vya away, sio mchezaji ambaye amekuwa na consistency ya performance nzuri. Kwa hiyo na opt kwamba kwa upande wangu mimi na opt kwenda na Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma. Okay.
Yeah.
Tutegemee kuona kile ambacho kilitabiriwa na hata wewe ulikitabiri katika ule utatu. Kibu Dennis Prosper, Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu.
Of course yeah, hamna doubt kwa sababu Kibu Dennis amesharudi na yuko fit, yuko vizuri kabisa. Nafikiri namba yake iko very open. Ingawaje sisemi kwamba very open sana kwa sababu Chasambi na respect performance aliyoweza kuionyesha katika michezo iliyopita. Lakini Kibu Dennis ni mchezaji ambaye amekuwa na extra miles pale anapocheza na timu ambazo zina ushindani mkubwa, si ndivyo bwana?
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ana offer vitu vingi sana anapokuwa uwanjani. Ana kasi, uwezo wa kuweza kuondoka na madefenders, ku create nafasi nyingi za kufunga. Ni mchezaji ambaye anafanya shots attempt nyingi. Mechi inapokuwa ngumu, yeye ndo anakuwa final say wa kuweza kuamua matokeo. Nafikiri dhidi ya Sfaxien ameonyesha namba yake ipo kwenye either wing, either upande wa kulia au kushoto, umeelewa? Lakini kuna Jean Charles Ahoua ambaye yupo kwenye namba 10, ni mchezaji ambaye ndo top scorer wa Simba Sports Club, lakini ndo second top scorer kwenye ligi so far, tukiwa tunaenda kumkabili kinara wa mabao ambao ndo Elvis Rupia ambaye tunaenda kucheza naye. Unapokuwa na top scorer wako huwezi kumwacha nje kwenye mechi kama hii. Umeelewa? Huwezi kumwacha nje, na of course yeye ndo mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucreate nafasi, ana assist nyingi kwenye kikosi cha Simba. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye namba yake pia ipo. Lakini kwa Elie Mpanzu pia the same, kwa sababu ni mchezaji ambaye toka amekuwa introduced ameonyesha vitu vingi vya tofauti. Mimi kwa nilivyomuona Elie Mpanzu, kwa nilivyomuona ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kutawala maeneo ya half space. Half space ni eneo ambalo lipo baina ya mlinzi wa kati pamoja na fullback. Lile eneo ambalo lipo baina ya hiyo sehemu kati ya fullback na mlinzi wa kati kuna eneo fulani liko pale, ndio linaitwa half space. Kama kwenye kiungo linaitwa midfield half space, lakini ikiwa final third ya timu pinzani ndo half space. Kwa hivyo Elie Mpanzu anapenda sana kutawala eneo lile. Sio mchezaji ambaye anapenda sana kucheza pembeni sana wala kucheza katikati sana, ila anapenda kupita baina ya mlinzi wa kati pamoja na mlinzi wa pembeni kwenye lile eneo. Wachezaji ambao wanapenda sana kutawala maeneo hayo kuna Kylian Mbappe, kuna Vinicius Junior, umeelewa? Ni wachezaji ambao wanapenda sana aina hiyo ya movement pamoja na kina Lamine Yamal.
Huyu namuona kama design hiyo ya mchezaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda sana kupitia eneo lile na kuweza kucut in, kufanya zile attempts kuelekea golini, umeelewa, au kupiga v-pass au kucreate nafasi kwenye eneo hilo kwa either kupiga cross au kufanya vyovyote anavyoweza yeye kufanya, umeelewa. Hata rebound pia inaweza ikawa ni goal scoring opportunity kwa mtu ambaye inamkuta kama second ball, si ndio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo pia naye yupo pale. Kwa maana hiyo kama atacheza Elie Mpanzu katika hilo eneo, maana yake Shomari Kapombe atakuwa na uhuru zaidi wa kudominate upande wa pembeni zaidi, kwa sababu Elie Mpanzu sasa atakuwa kwenye half space, kwenye eneo la mwisho fullback atakuwa hana option, yani maana yake fullback wa timu pinzani hana option. Akisema amkabe Elie Mpanzu, Kapombe atakuwa free. Akisema amkabe Kapombe, basi Elie Mpanzu atakuwa very free kukabiliana na defender wa timu pinzani kwenye 1v1. Nafikiri defender ameshakufa hapo. Umeelewa? Ukikabiliana na Elie Mpanzu kwenye 1v1, defender ameshakufa. Kwa hiyo atacheza pale. Nafikiri huo utatu unajieleza.
Namba 9 Dese Mukwala amewaka. Leonel Christian Ateba second top scorer kwa kikosi cha Simba. Una predict nani hapo kati ya hao wawili au kijana yetu Mtanzania Valentin Mashaka?
Hapo Valentin Mashaka kwanza hayupo hapo kwenye list ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye squad, kwenye starting 11.
Yeah.
Of course uwezekano wa yeye kuanza ni mdogo sana. Mdogo sana. Hapo vita ipo baina ya Mukwala na Ateba, lakini katika mchezo wa kesho Leonel Ateba atakuwa starter kwenye kikosi. Unajua Leonel Ateba ni mchezaji ambaye sio tu anafunga, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuhold mipira. Unapokuwa na wingers ambao wana uwezo wa kuingia ndani, kama striker wako ana uwezo wa kuhold mipira, inawarahisishia kazi wale, kwa sababu unavohold mipira wao ndo wanaingia kwenye zile channels, kwenye half space, yeye ana uwezo wa kuwapasia na wao wakaenda ku progress na kufunga, kwa sababu defender, central striker sio lazima afunge yeye mabao, lakini akiwa kama chanzo cha kupatikana kwa mabao pia inakuwa ni jambo zuri, si ndo manake?
Yeah.
Kwa hiyo Leonel Ateba ana hold mipira, ma defenders wanahangaika kumzuia, at the same time wanavyohangaika kumzuia yeye Leonel Ateba, wanaacha space kwenye channels baina ya safu yao ya ulinzi, ambapo viungo washambuliaji wanaweza wakatumia hiyo opportunity kuweza kufanya ku progress. Lakini kama umefuatilia, Fadlu anapenda zaidi wachezaji wawili kuweza kukaa karibu na, yani kukaa karibu na madefenders ili kutengeneza 2 versus 2. Manake Jean Charles Ahoua anaweza akawa anasogea karibu na Leonel Ateba kutengeneza 2 versus 2 na madefenders wa timu pinzani, then unaacha opportunity kwa winger na fullback, kwa sababu ma fullback wa Simba wanacheza juu zaidi, manake inatengeneza 2 versus 1 dhidi ya fullback wa timu pinzani. Kwa maana hiyo unaweza ukajikuta wana dominate kwenye uwanda wa juu na kuilazimisha sasa timu muda mwingi kucheza chini, kwa sababu wanajikuta wanalazimika kufanya hivyo, kwa sababu defenders wako trapped na wachezaji wa Simba, at the same time fullbacks wanashindwa kupanda kwa sababu wanajikuta wako 2 versus 1, manake kuna winga wa Simba pamoja na fullback wa Simba aliyepanda juu kutengeneza 2 versus fullback wa Simba, kwa sababu beki wake anahangaika na Ateba na Ahoua huko katikati. Kwa hiyo inajikuta timu inalazimika kukaa nyuma, kwa sababu kama safu yako ya ulinzi haipandi juu, kiungo kitasogea chini kujaribu kutengeneza ile muunganiko mgumu tunaita compactness. Umeelewa? Sasa kiungo inapokuwa kiko chini, mbele huduma haifiki. Huduma ikiwa haifiki, manake ma striker watabidi wasogee chini ili kuweza kuangalia jinsi gani wanapokea mipira kutokea kwenye eneo la midfield. Hatimaye unajikuta timu yote ipo chini, si unanielewa?
Yeah.
Na Simba ndio inakuwa ipo juu. Hapo sasa namna pekee ya kuweza kushinda kama ni timu pinzani, labda utumie possible counter attacks ambazo zinatokea. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwa hiyo Leonel Ateba ana fit zaidi kwenye mfumo, na nafikiri kwa kikosi hiki bwana,
Jitu tapasuka.
hapo hakuna 2-0. 2-0.
Basi tuache siku ifike.
Of course hoja nipo utabiri wako. Unaogopa?
Kwa utabiri wangu mimi ndawaandarate sana kutokana na kauli ya msemaji wao kuiita Simba Academy. Kwa hiyo 3+ naweza nikaiona kesho.
Unajua yule Hussein Masanza mimi namchukulia kama ni mgeni kwenye tasnia ya kuongelea mpira.
Yeah.
Umeelewa? Ni mtu ambaye anahitaji kujifunza sana, kwa sababu ni mtu ambaye kuna kauli kauli ambazo anatoa kwa hadhi ya timu yake na kwa mpinzani ambaye anaenda kukabiliana nayo. Zile kauli ni zilitakiwa zitolewe na mtu wa kindergarten. Kwa hiyo Hussein Masanza Heshimu Simba. Yaani hiyo ndo ninachoweza kumwambia, heshimu Simba Sports Club. Simba sio punda au sio mbwa. Simba ni mfalme wa mwituni.
Yeah.
Na mwituni unaelewa kuna wanyama wengi wakali, kuna matembo, kuna machui, kuna mafisi, kuna madogi, lakini Simba ndo mfalme.
Wakali, wakali, kuna machui, hatari.
Si unanielewa? Kwa hiyo Hussein Masanza, kuwa na heshima na Simba. Mimi nimemaliza bwana.
Ajipange. Ulikuwa nami Innocent Moshi, Ball Boy pamoja na Heavyweight Dula. Asante kwa kuendelea kutusikiliza Mwana Michezo.